Mabara tutapata o, liwaya kwa uwezo wa rais o, liwaya. O, liwaya.
Wapi makofi ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya? Tumkaribishe kwa makofi. Wapi shangwe wanafunzi? Wapi makofi ya Daktari William Ruto?
Liwaya, liwa, liwa, o, liwaya, liwaya, liwa, liwa, o, liwaya.
Aya, aya, Njiru Mixed hoye! Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa Njiru siku ya leo. Na tumekuja hapa Njiru kwa sababu masomo ya watoto wa Kenya ni muhimu sana. Na ni kwa sababu hiyo mimi nakubaliana na huyu mbunge wenu. Tulikubaliana ya kwamba kazi yetu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wa Kasarani na Nairobi na Kenya wanapata na mahali pazuri pa kusomea. Na nimekuja hapa kwa mwaliko wa mjumbe wenu kuangalia ile kazi tulikubaliana, na nimethibitisha ya kwamba vile tulikubaliana tujenge madarasa zaidi, watoto wetu wapate mahali pazuri pa kusoma, amefanya. Na kwa sababu amefanya hiyo kazi, mimi nimekuja hapa kumpiga jeki. Na ninataka nimwambie mheshimiwa na wananchi wa hapa Njiru na Kasarani, mimi nitasaidia pia kujenga madarasa 10 mengine hapa shuleni hii. Sawa? Ndio watoto wetu wapate mahali pazuri pa kusoma. Mwalimu mkuu amenieleza ya kwamba kuna waiting list mrefu ya watoto ambao wangetaka kuja hapa lakini hakuna nafasi ya kutosha ya kusomea. Si namna hiyo? Si mnataka wenzenu wale wengine pia wapate nafasi wa kuja wasome? Si ndio? Alafu hapo mbele mimi nitaongea na mjumbe wenu. Si ndio? Mkijipanga namna hii namna hii niwatafutie basi vile vile. Ya shule. Sawa? Na kazi zile zingine zote za area hii. Hii area ya Kasarani ilisahaulika miaka nyingi. Na ndio sababu saa hizi ndio tunapanga mambo ya barabara. Mimi nimemaliza ile mambo ya maji, sasa mtapata maji sehemu hii kwa wingi, na tuhakikisha kwamba mambo yenu ya mashamba hapa yanatatuliwa, ndio hii Kenya isonge mbele na Kasarani isonge mbele. Sawa? Ni sawa hapo, sio? Na nyinyi mtafanya bidii. Pia nimekubali ya kwamba hii Nairobi inahitaji affirmative action ya walimu. Na nimeamurisha ya kwamba tukiajiri walimu zaidi Septemba, tutahakikisha kwamba walimu wa kutosha wanapatikana Njiru na mashule zingine zote za Nairobi. Sawa jameni? Basi mimi nawapenda sana kwa sababu tuko na maneno mengi. Haya, hapa niko na viongozi wengi, lakini wacha nimkaribishe kwanza Deputy President wa Republic of Kenya awasalimie.
Hey, good morning. Good morning. Leo mmeona rais anaitwa nani? Mumefurahi vile rais amefika shule yetu? Mumesikia hiyo mambo rais yote amesema itafanywa. Ataongeza madarasa, atawatafutia basi na atasaidia wazazi wenu mambo ya mashamba na maji ipatikane. Mutafanya bidii, mtatii walimu, mtatii wazazi wenu, ndio kesho muwe wadosi kama hao wadosi mnaona hapa. Mnaambia rais aje, asante. Mnaambia rais aje, Mnaambia rais aje? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Pia mwalimu wenu amenikumbusha ya kwamba hakuna laboratory hapa. Ni kweli eh? Sasa niko hapa na PS wetu, Principal Secretary wa mambo ya elimu. Wewe bwana PS, ukuje ujenge laboratory ya hawa wanafunzi. So wizara yetu ya elimu watakuja kuwajengea laboratory hapa, ndio mkuwe sawa na wanafunzi wale wengine, si namna hiyo? Bas, mimi niko hapa na gavana wetu. Mnajua gavana anaitwa nani? Haya, awasalimie.
Aya, ni aje? Good morning, school. President ameuliza naitwaje, mnajua? Naitwaje? Sasa I just want to encourage you. Your leaders here love you so much. Tunawapenda sana. The last time I came to this school, Your Excellency, it is a far cry from where it is today. Nataka tupigie mjumbe wenu makofi, Captain Karauri. How many of you were here when I came? You must have been in Form 1. You're in Form 2 when I came. Do you remember? Ama you don't remember? Your Excellency, Honorable Karauri has done an amazing, amazing job. And he deserves all the support that he can get from you. Whatever you require from the county, si mnajua mimi na Walombotov, nitawafanyia ile mnataka niwafanyie. Si ndio hiyo? But we will keep coming to support you. We are working to do for you a proper, proper ablution block so that we can leave the issue of the trunk that is down there. Sawa sawa. Ili mkuwe healthy na muwe strong. Umesikia vile rais amewafanyia? Will you do your part? You listen to your teachers. You'll work hard. You'll be disciplined. But also I want to add one thing. Be kind. Be kind to your classmates. Be kind to each other. Do unto others what you want them to do to you. God bless you so much.
Thank you. Na huyu muungwana mnamjua? Mheshimiwa Karauri, mbunge wenu, si awasalimie.
Mko poa? Wapi makofi ya rais? Makofi ya rais. Alafu niliwaambia nitamleta na naona mko smart sana. Mko smart kabisa. Sasa hao wote kutoka kwa rais, mnaona viongozi wote wamekuja hapa. Ni kwa sababu wanataka nyinyi msome, si ndio? Nyinyi ndio viongozi wa kesho, si ndio? Nyinyi ndio marubani wa kesho, si ndio? Mainjinia, madaktari, si ndio? Kwa hivyo sisi tutajenga madarasa, nyinyi msome. Msiwahi danganywa na mtu kuna kitu inapatikananga kwa urahisi. Hii masomo hata kama jana hukuwa unasoma, leo uanze. Useme rais alikuja kwa shule yetu na kutoka leo nimesema nitasoma mpaka pia mimi nifike pale juu. Sawa? Kwa hivyo tunawapenda sana sisi kama viongozi, hiyo ndio kazi yetu, na nyinyi mtufanye tukue proud, si ndio? Hii shule by the time tutamaliza itakuwa block nzuri, hata ile basketball court mlikuwa mnataka itakuja baadaye, si ndio? So nataka kuwashukuru sana, mmekaribisha rais vizuri sana na najua atarudi tena, si ndio?
Haya.
Mwambieni asante mara ya mwisho.
Thank you very much.
Asante sana.
Basi tuko na viongozi wengine wengi, tuko na Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Mnamjua Tim Wanyonyi? Mbunge wa Westlands. Niko hapa na Mheshimiwa Orero, mbunge wetu wa kutoka kule Kibra. Niko hapa na mbunge wa kutoka Mathare, anaitwa Bwana Anthony Oluoch. Niko na huyu mrembo anaitwa Karen Nyamu, mnamjua ni senator wetu. Na niko na Jalango ambaye ni alafu niko na MCA wetu Bwana Heho, mnamjua huyu jamaa? Alafu niko na deputy governor wetu wa Nairobi Bwana Muchiri. Niko na mrembo wenu Esther Passaris, Mama County. Niko na Mama Beatrice Elachi, mbunge wa Dagoretti North. Na sisi wote ni jeshi moja. Huyu anaitwa Wangoro, mpigeni makofi. Bas, na sisi wote ni jeshi moja na tunawapenda sana jameni. Yeah? So nirudi hapa tena.
Bas, nikimaliza kujenga ile madarasa before the end of this year, I will come back. Ndio nikuje nione. Bas, otherwise nawapenda sana, asanteni, msalimie wazazi wenu na Mungu awabariki. Thank you.